Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari na kukupeleka katika maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii visiwani Zanzibar. Tunamaanisha Unguja na Pemba na kwingineko ambapo utalii ni sehemu ya maisha ya kila siku. Hiki ndio chakula ambacho hutakiwi kukikosa.
Hata watalii wengi wanakuja Zanzibar takriban wameona hivi vikundi vya taarabu huko nchini mwao.
Na raha ya kahawa ni sawa sawa na kuwa we ni mke wangu, siwezi kukukosa ndani.
Usikose kipindi hiki kila Jumamosi saa 3 kamili usiku na marudio siku ya Jumanne saa 7:30 mchana hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.
Tunaelekea Pemba. Ili uweze kufika Pemba kuna usafiri wa aina mbili, kwa njia ya maji ama kwa njia ya anga. Kwa njia ya maji unaweza kutumia meli ama jahazi, lakini mimi leo uwanja wa ndege wa Pemba. Eneo hili ni la kupumzikia. Nimeshuka zangu kwenye ndege, niko hapa nasubiri usafiri wa kwenda zangu town Chake Chake. Chake Chake ndio mji, tuseme kama ndio mji mkuu ama makao makuu ya serikali kwa hapa Pemba. Nipo hapa na dada, hebu niambie, unaitwa nani na unaishi Pemba?
Mi naitwa Radhina, siishi Pemba, nimekuja tu kikazi.
Umekuja kufanya nini?
Sisi tuna kampuni yetu ya sola, tunajaribu kufikisha umeme nani vijijini na kuweza kurahisisha maisha ya wananchi wa kawaida wa Pemba.
Ifike mahala kwamba kila Mtanzania anapata mwanga, yani hakuna kiza usiku.
Kabisa. Ndio hivyo.
Nadhani hiyo ni mipango mizuri ya serikali na sekta binafsi kuhakikisha maendeleo na ukuaji wa sekta mbalimbali kwa nchi yetu.
Sasa
Ni kitu gani ambacho umekiona kipya au kimekufurahisha baada ya kufika Pemba?
kwa Pemba kwa kweli nimeona culture yao iko kama vile ilivyokuwa zamani, kitamaduni zaidi. Watu mfano mtu ukimkuta barabarani anaomba lifti, ni kawaida mtu kumpa lifti, kwa Dar haipo hivyo tena. Na pia ukitaka msaada, watu wote wataacha shughuli zao watakusaidia. Na kwa kweli ni nzuri, hewa ni nzuri kwa sababu nani hamna majengo majengo mengi na ile human intervention imekuwa minimal. Kwa hiyo ni pazuri kwa kweli, ni panasaidia mtu na relax, akili inatulia, nimepapenda.
Kuna Watanzania wengine wa maeneo mengine, Tanzania kubwa, muunganiko wa Zanzibar na bara, wakisikia Pemba mtu Pemba huko mimi nitaweza kwenda kweli?
Sasa. Kabisa hata mimi mwenyewe watu walivyosikia nakuja Pemba walishangaa, akasema utaweza huko, lakini nilipokuja kweli nimepapenda kwa sababu watu hawapajui na hawapafahamu. Ndio maana watu wanakuwa wanaona kama vile kuja Pemba ni kitu cha ajabu sana na labda maisha yatakuwa si mazuri, lakini kwa kuja hapa nimejifunza mengi na nimefurahi na nategemea kurudi zaidi na zaidi. Nikapenda.
Ukuhofia swala la mavazi kwamba wao wako kama wanavyosema utamaduni wao ni dini yao ambao wameishikilia inaendana na maisha ya kila siku.
Sawa sawa.
Hukuhofia kwamba ukajiona tofauti jinsi ulivyovaa na wenyewe wenyeji na umehisi
Nilihofia na pia nikiwa natembea mjini navaa vile ambavyo wanavaa wao, Baibui, najifunika kichwa, najaribu ku blend in kwa sababu unajua huwezi ukafika sehemu tena afu ukafanya vile unavyotaka.
baibui?
Kwa hiyo nikiwa nipo na wanajamii, nipo nje na Na kuwa navaa vile ambavyo wanavaa wananchi wa pale ili niweze kujichanganya na waweze kujisikia wako comfortable na mimi.
Ushirikiano umepataje katika shughuli zako?
Yaani ushirikiano tumepata mzuri sana kwa sababu kwanza watu wamepokea bidhaa yetu vizuri na uhitaji upo, na imetupa moyo na sisi kuweza kuleta bidhaa hizi kwa sababu watu wamekuwa zaidi na kufurahia bidhaa yetu, pia wanatoa msaada kwa watu wengine. Fikeni maeneo fulani hamna umeme, fanyeni hivi, kaongeeni na huyu. Kwa hiyo hata mtu ambaye humfahamu kabisa akishasikia shida yako na yeye anajitoa 100% yani kukusaidia. Kwa hiyo kitu hicho ni adimu siku hizi na nimekifurahia.
Unamwambia nini Mtanzania mwingine ambaye akisikia Pemba anasema nitaweza Pemba? Mkaribishe Pemba.
Karibu sana Pemba. Pemba ni pazuri, watu wazuri na ni culture nzuri, na nashauri watu waweze kutembelea zaidi na zaidi, lakini utakapokuja huku uwe una respect culture zao na ndipo utakapofurahia zaidi kuwepo huku Pemba.
Kuna fursa ulivyopita pita, kuna fursa za uwekezaji, labda mtu anaweza kawa na mpango, nikienda Pemba, wewe umekuja kuwekeza kwenye umeme wa jua. Mwingine kuna vitu gani nadhani?
Fursa zipo nyingi sana, lakini pia fursa zenyewe ziendane na Wapemba wenyewe, kwa sababu kuna mabadiliko mengine ambayo hayako welcome huku. Kwa hiyo ukisema labda ulete baa ama mahoteli makubwa makubwa sana itakuwa haipendezi sana.
Lakini hoteli kubwa ni nzuri kwa utalii mkubwa, kwa watu wenye hadhi kubwa
sana, lakini iendane na yale wanaoyataka Wapemba. Sijui kama nimeeleweka hapo. Kwa hiyo kama hoteli ndio hoteli ni chache, kwa hiyo kwa mwekezaji ambaye atataka kuweka hoteli itakuwa ni nzuri, lakini respect yale mahitaji ya watu wa Pemba ili kuendelee kwa hivi hivi, kusibadilike sana.
Hiyo ndio Pemba. Ndio kwanza nimefika uwanja wa ndege, nasubiri usafiri wa kwenda zangu town, nakaribisha na maneno mazuri kama haya. Tunaelekea mjini sasa kutoka airport kwenda Chake Chake. Ni takriban dakika 5 kufika mjini, kilomita 8 hivi. Kitu ambacho kimenifurahisha ni mazingira mazuri ambayo nayaona nikiwa ndani ya gari. Naona mikarafuu. Mikarafuu ndio uchumi mkubwa wa hapa Pemba. Ukiangalia vile vile naona migomba, minazi, naona kuna miembe na miti mbalimbali ya matunda na mimea mingine ambayo inaifanya Pemba ionekane kijani, nzuri na kuvutia. Katika vitu ambavyo nipo makini sana ni kuangalia taratibu za mahala popote pale napoenda. Hapa ndiyo hoteli ambayo nimefikia hapa Pemba, lakini nimekutana na tangazo na bidi nilisome kabla sijapanda juu kwenda kuchukua chumba changu cha malazi. Ndugu mteja, si ruhusa kuingia na ulevi wa aina yoyote, si ruhusa kuingia na mwanaume ambaye hujafunga naye ndoa. Vile vile hapa chini maelezo yapo kwa lugha ya Kiingereza, na kama unavyoona huu ni utaratibu wa hoteli ama nyumba za kulala wageni. Ni utaratibu wa nyumba za kulala wageni kwa zilizopo mjini hapa Pemba, kwamba mtoto wa kike ama wa kiume ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18 haruhusiwi kulala nyumba ya kulala wageni bila cheti cha ndoa. Huu ni utamaduni wa watu wa Pemba kwamba wanajali na wanaheshimu mipaka ya utaratibu wa dini, mila na desturi.
Ndio mjini Chake Chake Pemba, kituo kikuu cha daladala zinazoelekea Wete, Kengeja, Konde, Mkoani. Basi ndio eneo ambalo lina pilika pilika nyingi za shughuli za kila siku za kujitafutia riziki. Lakini katika vitu ambavyo nahitaji kuvijua kwa siku ya leo, nataka nijue vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya ukifika Pemba na vitu gani ambavyo hutakiwi kuvifanya ukifika Pemba, ikiwa mwanamke ama mwanaume, namaanisha do's and don'ts.
Maji mwanana, burudani kabisa yani. Njoo ujionee mwenyewe, hakuna kilichopungua, hakuna kilichozidi. Juisi, maji, asali, kama uongo usilipe.
Unaambiwa juisi, maji, asali, kama uongo usilipe.
Silipe, ndio ipo kwenye madafu.
Nini asali ipo kwenye madafu? Kwa nini majira kama haya ya jioni ndio ambapo unakuta vitu kama hivi, madafu, matunda katika eneo hili la Chake Chake?
Kwa sababu jioni inakuwa watu washapumzika, kama kupirika zao washamaliza, kwa hiyo wanakuja hapa naburudika na madafu.
Mnauzaje madafu kwa sisi wa Tanzania wenzenu na watalii?
Watanzania tunauzia bei ya kawaida shilingi 500, watalii tunauzia $1.
Na kitu gani unaambiwa watu kuhusu Pemba?
Yaani nawaambia madafu, maji ya madafu ni mazuri kabisa, yaliokuwa hayana maradhi yoyote. Maji ya madafu yanaingiza katika mwili, yanaingiza afya mzuri. Vile vile naambia madafu mazuri kabisa kwa binadamu.
Juisi asali, kama uongo usilipe. Juisi mwanana kabisa, taratibu. Kiwango sio cha kuongeza, sio cha kupungua. Ile kijuisi kitu halali kabisa yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia maji ya dafu ni matamu?
Ni matamu kabisa yani. Ni ile
Na nikionja nikikuta hayana sukari unarudishia pesa yangu?
yani, usilipe yani.
Nisilipe kabisa. Hebu nipe nionje nione kama kweli maji ya basi nimeridhika.
Usilipe kabisa. Umeridhika? Kiuhalali kabisa.
Hii ndio Pemba, vitu vizuri kama hivi unavyokutana navyo, madafu, matunda, kama unavyoona watu wengine wanakunywa kahawa pale wametulia. Haya ndio mambo ya pwani.
Kwa sababu nataka nikwambie kitu, isiwe kwamba eti nakwambia ile kitu ni cha uongo. Hamna, kwa sababu wewe ni mteja kama wateja wengine, na mimi hii ni biashara. Umeona? Nafanya kitu ile kiuhalali, sio kwamba labda nimekwambia uongo ili kwamba wewe baadaye usirizike. Kwa hiyo kama mimi nitakuwa nimekudanganya, kwa hiyo kesho unaweza ukaja kwangu ukaja ukaniambia vipi, umenipa ila jana ulinipa juisi, sio hewa kilichokuwa hakifanani kabisa. Kwa hiyo nimekwambia uongo, ni kitu kilichokuwa hakifanani kwa miungo ya binadamu.
Umuhimu wa dafu ni nini?
Umuhimu wa dafu ni maji, kwa sababu ni kitu kimoja ambacho tayari kinasafisha mkojo, inasafisha mwilini, ni kitu ambacho tayari kinasaidia damu mwilini vile vile maji kutembea.
Nimekutana na mtembeza watalii hapa Chake Chake Pemba, Saif Mohamed. Saif atajibu lile swali langu, vitu gani unaruhusiwa kufanya ukiwa Pemba na vipi ambavyo huruhusiwi kufanya?
Vitu ambavyo unatakiwa ufanye ukifika katika mji wa Pemba kama Wete au kama mkoani, tunasema Pemba yote kwa ujumla. Kwa kweli kwanza Pemba ni nchi ambayo au tunasema ni kisiwa ambacho watu wana nidhamu sana.
Wanaangalia sana culture, wanaangalia sana heshima. Kwa hiyo unapofika katika mji wa Pemba au nchi hii ya Pemba, unatakiwa ufuate taratibu za kisheria ambazo zimewekwa na serikali tokea miaka hiyo ya rais wa kwanza wa nchi hii. Kwa upande wa wanawake unatakiwa uvae heshima, gauni yako iwe ndefu, alafu unajitanda vizuri kanga. Kama unavyoona kina mama wanavyotembea hapa, unavyoona kidogo wamevaa mashungi na kujihifadhi vizuri. Yaani wako kiheshima heshima. Unaweza ukampita mtu yani usimjue yule ni nani wakati mwingine. Kwa hiyo kwa watalii vile vile wanapofika hapa pia tunawaelewesha kitu kama hicho, kuwafahamisha kwamba ni jinsi gani wanatakiwa mavazi wawe nayo ili jamii isiwaelewe vibaya. Na wanapofuata zile taratibu za kisheria ambazo zinatakiwa, kwa kweli jamii pia inawapa mashirikiano, wanakuwa wako nao pamoja na wanawapenda tu vile vile, kwa sababu Pemba kawaida yetu tunapenda wageni, tunasema kitu kama hicho. Na kwa upande wa wanaume pia vile vile, kwa upande wa wanaume nao haitakiwi kwamba utembee labda una short pants hivi, inakuwa vile haipendezi kabisa, jamii inakuangalia vingine. Lakini kama utakuwa una mavazi yako ya kawaida tu, suruali ndefu au labda umevaa kanzu ama umevaa seruni na fulana ama shati, basi jamii haikasiriki wala haioni kama labda umewaletea kitu kigeni wakakuelewa vingine. Watakupa mashirikiano mazuri na utakuwa nao vizuri, utazungumza nao na utakaa nao na utakula nao. Kwa kweli kila anayekuja Pemba anafurahi kutokana na mapokezi yaliyopo Pemba.
Nataka nirudi nyuma kidogo kwa upande wa watalii. Umesema mwanamke wa Pemba anatakiwa kuvaa mashungi yale makubwa na gauni refu mpaka chini, na hata ambao imani yao sio hiyo pia wanalazimishwa wavae hivyo, au wanatakiwa wavae katika mavazi yapi hasa?
Yes. Kwa kweli hawalazimishwi. Sio kama unalazimishwa, kwa sababu kitu kulazimishwa itakuwa labda bakora mkononi. Lakini unapewa kama ushauri nasaha kwamba bwana, usiende hivi, usiende makwapa wazi sana, usiende uchi sana. Yaani ukienda katika street za mjini hapa, kama utakuwa kidogo umevaa ovyo ovyo, labda kimini kimekubana sana, matiti yanaonekana nusu mzima, jamii inakushangaa shangaa na wanakuwa hawapendi kwa kweli. Kwa ujumla wanakuwa hawapendi. Hata wanawake wenzako, kwa upande wa wanawake wanaweza kukuangalia sana na wakaona kwamba kitu kama unawadhalilisha vile. Kwa hiyo ndio maana ukaona wanajihifadhi vizuri, na ndio taratibu zinavyotakiwa, na ndio culture yani ya visiwa.
Mavazi ya wakazi wa Pemba nao ni sehemu ya kivutio cha utalii?
Yes, ni kweli mavazi ni sehemu moja ya kivutio cha utalii, kwa sababu ukija kama kanga, watalii wanapokuja kutoka Ulaya tuseme, wanakuwa hawajui nini kanga na hawajui vipi inavaliwa kanga, lakini wanapofika katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba wanafundishwa ni jinsi gani matumizi ya kanga yanavyotumika yani kwa mwanamke. Yeah. Kwa hiyo ni kweli kwamba swala lako uliloniuliza la mavazi liko hivyo.
Kuna msemo nimekutana nao, Pemba peremba, ukienda na kanzu utarudi na kiremba. Hebu nifafanulie kwanza huo msemo, maana mpaka dakika hii sijapata maana yake.
Pemba peremba, ukienda na joho utarudi na kilemba. Ni kweli kwa sababu Pemba ni nchi ambayo upatikanaji wa hela ni mgumu sana. Sasa huu msemo unamaanisha kwamba unapotoka mbali ukija kama Pemba nyumbani ama ni matembezi, uwe na tahadhari ya kulinda mfuko wako vizuri, kwa sababu utakapojiachia ukajitunisha sana, lile joho ni yule mtuno wa mfuko manake walivyolenga wale wa kale.
Joho au kanzu.
Ehe, lile joho ni kwamba umekuja na hela nyingi unatumia, lakini umejisahau kwamba kuna kurudi sasa. Sasa ukimaliza kutumia hela kuipata sasa ni tabu, ndio ukaambiwa sasa umekuja na joho utarudi na kilemba, kwamba nauli sasa mchango huna tena ya kurudia, ndio maana ile joho limepotea.
Inabidi jamii kuchangia. Aha, kwa hiyo Pemba peremba, ukienda na joho utarudi na kiremba.
Yeah. Ndio.
Lakini huo msemo ni wa miaka mingi. Sasa hivi maisha yamebadilika, fursa zipo.
Msemo ya fursa zipo ni kweli, lakini unajua actually wakazi wa kisiwa hichi kazi hapa hamna, hela ni ngumu. Sasa wakazi wengi wana watoto zao labda nje kidogo, wanawatumia tumia something kidogo kupata kutumia tumia nyumbani na kukidhi mahitaji ya hapa na pale. Unajua siku zote cha kuletewa hakitoshi, lakini kinakuwa kinasaidia. Sasa kwa hapa kupata hela ni ngumu, ndio maana ikawa Pemba peremba, ukija na joho utarudi na kilemba.
Kwa hiyo uchunge sana mfuko wako usije ukamaliza zote afu ukaanza kuchangiwa nauli ya kurudia. Joho itakuwa limepotea hivyo dada.
Pemba peremba, ukija na joho utarudi na kilemba. Pemba peremba, ukienda na joho utarudi na kilemba.
Utarudi na kilemba.
Lakini bila shaka msemo huo ni wa miaka mingi. Serikali hivi sasa ina mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba inakuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja hadi ngazi ya juu. Bila shaka kuna fursa nyingi sana ambazo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaziandaa kwa ajili ya vijana wake, kwa ajili ya wananchi wake, ili kuweza kujikwamua na uchumi. Miradi mbalimbali ya uvuvi, ya kilimo, nimemsikia Mheshimiwa Rais anaizungumzia. Baada ya muda si mrefu, huu msemo wa Pemba peremba ukienda na joho utarudi na kiremba, itakuwa Pemba peremba ukienda na joho utarudi na majoho na si kiremba tena.
Usafiri uko mwingi sana Pemba. Kuna meli za Jumatatu, Jumatano, Jumamosi pia zinakuja kutoka Unguja moja kwa moja, nyingine zinaunganisha hadi Dar. Kwa hiyo usafiri upo tu na kuna njia za anga vile vile, ndege zinapatikana Tanga Pemba, Pemba Unguja, Pemba Dar es Salaam.
Kama ni mfanyabiashara ambapo hapo awali ulikuwa unasita jinsi gani nitaweza kufanya biashara na Pemba, basi sasa hivi ujue kwamba kuna uhakika wa mawasiliano ya njia ya maji na anga. Unaweza kufanya biashara na Pemba na bidhaa zako zikafika kwa wakati kwa kutumia njia ya maji. Kuna meli za kama ulivyosikia za Tanga, Unguja, Dar es Salaam, Pemba. Nilikuwa Chake Chake mjini, lakini sasa hivi niko mitaa ya Machomane. Mtaa huu umechangamka zaidi kuliko Chake Chake mjini kwa sababu watu wengi wa maeneo yale ambao wanafanya biashara, ikifika saa 12 kamili jioni maduka yanafungwa kwa sababu wengi wao wanaishi nje ya mji. Lakini ukifika katika mtaa huu wa Machomane ndio mtaa ambao umechangamka, kuna kila aina ya shughuli zinaendelea hapa, hasa biashara, vitu mbalimbali unaweza kupata kwa ajili ya chakula, kwa sababu usiogope kuja Pemba ukahisi kwamba ikifika saa 12 pako kimya huwezi kupata chochote kile, chakula na vitu mbalimbali vya kujifurahisha kwenye nafsi yako kama chakula, vinywaji na mambo mengine. Mwanamke wa Kipemba watu wanaamini kwamba ni wa kukaa ndani, hataki kutoka nje, anataka kuletwa na mume, vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa wewe usiku huu uko hapa inakuwaje?
Sawa sawa, kweli mwanamke anakaa ndani, lakini sasa wakielewana na baba mtoto basi wanapata kuruhusu kufanya biashara. Sasa kutaka kufanya biashara, wewe usifanye biashara iliyokuwa haina
Maadili.
maadili ya utovu wa adabu. Na kama unafanya biashara yako ya samaki au kitu chako chingine chochote, hakukatazi. Naona hakuna no, hakuna wasiwasi, hakuna noma.
Hakuna noma. Fungu moja la kamba bei gani?
Kuna fungu moja la kamba linauzwa 1000 na 2000. Samaki tunapanda biashara ndio kama hivyo, tupata 2500, 3000, 1500 tunauza, kwa sababu kila mtu na hali yake. Tunataka yule wa chini naye ale na wa juu naye ale vile vile.
Mishikaki ya kuku wanaipenda kwa sababu unaiunga na viungo vilivyo bora. Ehe. Na ndio maana ikawa naipenda na inavutia.
Unatia nini?
Hapo natia pilipili manga, uzile. Halafu huwa kuna rojo lake lo hapo la pilipili, pilipili na embe. Kwa hiyo ndo sana ndo linalowavutia.
Hata kama ukimkuta ng'ombe mkubwa hivi, basi nyama yake kama pamba laini. Hilo moja nalielewa.
Mtazamaji, hapa ni kwa Hababu. Ukifika Pemba, ukipita maeneo haya lazima upate urojo kutoka kwa Hababu, kama unavyosikia kwamba Wapemba wanapenda kula nyama laini na ng'ombe wa Pemba nyama zao ni laini.
Kwa hiyo anaweza kama ni ng'ombe mkubwa hivi akaliwa labda siku mbili, siku tatu, kama kigombe kidogodogo hivi ambacho kizuri kimenona, Sometimes vipindi kama hivyo anaweza kuliwa siku hii, kwa hiyo inategemea tu.
Na kipindi ambacho sio msimu wa mavuno ya karafuu ndio
Mauzo yetu yanakuwa si ya hivyo.
Anaweza kaa ng'ombe mmoja siku ngapi?
Anaweza akachukua almost siku 4.
Lakini wengine wanatumia kama unga ngano tu, wanatia na kiungo basi. Lakini yeye nini yake ni vitu vyake ni vya halisi, uhalisia kabisa, kama ni embe, kama ni mbirimbi, kama ni machungwa, yani pia anachanganya kwenye upishi wake. Sasa ndio watu wengi anavutiwa, wanatoka sehemu mbalimbali kuja kupata urojo hapa.
Kwa nini mnapenda kula urojo?
Kwa sababu ni mtamu sana.
Unawekwa nini?
Nyama, mayai, viazi, chipsi, mishikaki mingi mingi.
Eh bwana.
Ukali kwa mbali. Na pilipili.
Na juisi ya mua unakula pamoja. Hapo ndio ukila urojo unaburudika kabisa.
Kabisa. Wewe. Mtamu sana.
Usikose kipindi hiki kila Jumamosi saa 3 kamili usiku na marudio siku ya Jumanne saa 7:30 mchana hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.